Mpaka mnanikuta hapa, kuna changamoto nyingi nimepitia mjomba. Mjomba, mimi nishalala nje sana mjomba. Mjomba, mimi nimenusurika kufa mwenzio. Mitihani kibao mjomba, huko nilipotoka mpaka lakini mjomba, hii yote kwa sababu ya nani? Kaka Rashidi.
Pole sana mjomba.
Mke anauma mjomba, na ule mtihani mjomba mkubwa ule, nimeshindwa kuvumilia.
Mimi niseme pole sana mjomba. Nadhani kwamba kwenye maisha matatizo ni kitu cha kawaida. Jambo lazima, shida ni mitihani iko, kabla hujafa hujaumbika. Kwa hiyo hayo tuliyopitia hayo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu katika kupima tu. Kwa hiyo mimi niseme pole sana. Na niseme kwamba ninashukuru kwamba kukuona leo ukiwa salama ni heri, lakini naomba tusamee kwa yote yaliyotokea. Na ni msaada mkubwa kwa sababu kuna watu kweli wameumbwa wenye mioyo. Maana yule mangi siku kwa yeye nadhani kwamba sisi tusingekuona. Lakini ni kweli ameweza kutunza, na nikikuangalia mjomba ulivyoondoka na leo nilivyokuona hapa, vitu viwili tofauti. Nikisema tofauti maana yake tofa na tofali, yani ni vitu tofauti.
Naomba nisamehe mume wangu. Ni shetani alinipitia. Kumbuka na mimi ni binadamu, nilishindwa kuvumilia. Kajikuta nafanya vitu ambavyo sijavitarajia. Naomba unisamehe mume wangu. Naomba turudi nyumbani. Rudi nyumbani. Sina furaha mimi sasa hivi. Wewe ndo kila kitu kwangu.
Mungu, wewe si ndio umetuleta sisi binadamu? Wewe si ndio umeumba mbingu na ardhi Mungu, na ukatushushia mitihani. Lakini Mungu umenipa matatizo mimi makubwa sana kwenye hii dunia. Kwanza maisha yangu magumu, magumu sana maisha yangu. Alafu kingine umenipa umaskini mkubwa Mungu, umaskini mkubwa huu. Mlemavu wa macho nimekubali kwa sababu ndo mitihani. Lakini Mungu nimekubali kwa sababu ndo mitihani ya dunia na ndo mitihani yako. Lakini Mungu, kingine ambacho umenigea, mwanaume mzima katika dunia hii, wanaume wote hawezi kukubali Mungu. Unajua Mungu, mimi hapa hata nina msichana wote yule, mwanamke awe mzuri kama malaika, lakini siwezi kufanya chochote kile Mungu. Siwezi kufanya chochote kile, siwezi, siwezi Mungu, siwezi, siwezi mimi. Wewe mke wangu ana mimba Mungu, hapo sijui kabla nani mimba ile kaitoa wapi, kaitoa wapi Mungu, kaitoa wapi? Sababu kaka Rashidi mimi kakaangu tegemezi langu hawezi kufanya hivyo. Sasa mtoto akizaliwa babake atakuwa nani? Mjomba naye kila siku ugomvi, kwa sababu unahisi wanapenda na mke wangu Mungu. Kumbe sio kweli, nawasikizia.
Nani? Nani? Nani kaka Rashidi? Ngoja kaka Rashidi, nisamehe mwenzio. Nisamehe. Rashidi. Naomba unisamehe kaka. Mimi mwenzio nakusikizia, tunatembea na mke wangu. Nisamehe kaka Rashidi. Nisamehe. Nagombana naye kila kukicha. Kisa mke wangu. Lakini shemeji yako ana mimba kaka Rashidi. Na sijui mimba ile kampa nani. Kaka Rashidi. Napigana naye, nisamehe kaka. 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 Usiniache mwenzio. Mbona unatoka peke yako sasa kaka? Kaka. Rashidi. Usiniache huku. Uko wapi? Rashidi. Rashidi. Kaka. Uko wapi? Natamani. Sina dunia hii.
Za asubuhi shemeji.
Salama.
Masuke yupo katoka ndani?
Yeye yupo bado hajatoka.
Yupo. Sasa kuna kijira chakula hiki kidogo.
Asante shemeji.
Nani huyo saizi anaongea na wake za watu asubuhi?
Shemeji mume wangu,
Eh? Shemeji huyu asubuhi kuongea na wake za watu kalusu nani? Eh? Wewe kaka Rashidi? Haya wewe kaka Rashidi asubuhi kwa wake za watu vipi?
Kwa hiyo ndo salamu, si ndio?
Salamu tuna udugu gani mimi na kusalimiana?
kuna kiela tu kidogo hapa kanipa cha matumizi.
Kiela iko cha matumizi tangu ugoko huo umekuwa ila shemeji yako. Eh?
We asubuhi hii wake za watu, na nilikuwa nahisi tu hili jambo kwamba Rashidi unanifagilia mke wangu. Leo nimewafuma kwa macho yangu leo nyie. Wewe kaka Rashidi wanifagilia mke wangu wewe. Eh? Na hivyo hapa sijaenda Kariakoo. Ningeenda Kariakoo si mngemalizana nyie.
Abe.
Unajua mimi nakuheshimu sana, afu mwambie mume wako hizi tabia za kuwa kila siku anapenda kuniambia habari zake za kijingajinga spendi. Siku nitampasua unajua eh?
Umpasue nani?
Ndio nakwambia.
Wewe umpasue nani?
Kwani si wewe?
Niache wewe na wewe unasemaje?
Wewe vipi bwana wewe?
Hebu usinishike na una janaba huko.
Mume wangu.
Niache kaoge huko una janaba unashika vipi? Hebu niache toka hapa. Mume wako najua leo. Wewe ni mwafumo unazuga. Wewe unachukulia ili ache bwana usite tena nafunga lango huko ndani. Na usiingie, na ukiingia ama zako ama zangu. Kama wewe mwanamke kweli kuingia huku. Ni asubuhi asubuhi tu mnafanya mambo yenu. Ningekosa kuwafuma je, ningeenda Kariakoo. Usiingie bwana, sogea, toka. Toka humu ndani humu leo. Kanenda huko kwa Rashidi huko. Ama zako ama zangu ukiingia humu.
Ah, mjomba.
Amo mjomba.
Kwa kweli mjomba kuna mtihani hapa ndani.
Kweli.
Ah, lala we. Nasikia sauti za bibesi.
Mjomba.
Eh.
Aha. Tupo hapa tunakumbuka sasa hivi mjomba.
Ndio. Ah. Nilikuwa nimejinyosha nyosha ndani humo. Mwili ukae sawa.
Basi ili kulia kwako kidogo hivi.
Oh, kulia.
Kulia kwako kulia kwako.
Ah.
Mkeka huo unagusa huo.
Sasa. Ah.
Nyosha hapo hapo ulipokuwepo, nyosha hapo hapo sasa.
Huko.
Hapo hapo mbele wewe ulipoenda hapo.
Ah, huko eh.
Nyosha hapo hapo sasa.
Sasa. Shikamoo mjomba lakini.
Marhaba kwema.
Ah, kwema bwana mjomba bwana. Mbona nani nasikia kibesi kibesi kingine?
Niko na kakako Rashidi.
Yangu Rashidi. Ah. Sikukalii mjomba hapo.
Hapo weka tu hapo.
Asije ukamkalia mtu tena. Ah, niache. Tuna ndugu wa kushikana shikana mimi na wewe. Shika unanijua mimi wewe. Ai. Yala we. Umewa. Eh.
Sasa hapa sisi tulikuwa nakumbuka hapa na kaka yako Rashidi tulikuwa tunajadili hapa swala la wewe kwenda Kariakoo kila siku kushinda Kariakoo. Kaka yako basi ifanye mpango pale kazini kwake, angalau ndio nilikuwa namuelekeza hapa. Kama kuna kijinafasi basi mfanyie mpango ndugu yako naye ajibane pale. Sasa wewe tena unamwanzia vita ndugu yako wenyewe.
Sasa. Yaani jomba si kwamba umeongea vizuri mambo ya maana leo. Yaani jomba sasa hivi Kariakoo kama ulikuwepo kumepalala. Kariakoo hakuna pesa kabisa, watu wanatufungia mageti.
Hali mbaya.
Yaani watu kutoa sadaka wagumu. Wanaitaka yaani pepo hawaitaki, wanautaka moto kitu kimoja. Watu moto tu. Pepo hawaitaki kabisa kuwasaidia walemavu.
Mjomba, mimi kama nilivyoendelea kukwambia, Masuke hapa mtaani amekuwa ni gumzo. Yaani haeleweki, haeleweki, haeleweki. Kila kunapokucha yeye ameanza kuzua mada nyingine. Leo katoka huko ameshinda hata mimi kunisalimia hapa.
Nikusalimie wewe nani? Tuna udugu wa kusalimiana mimi na wewe. Kwanza mjomba, afadhali nimekukuta hapa.
Kwa lipi?
Juzi natoka chooni, natoka pale na wakuta hawa nyumbani pale uani asubuhi. Yeye na shemeji yake uani pale ananifagilia.
Masuke.
Sasa uniulizie kaka Rashidi huyu wanawake wengine hajawaona mpaka anifagilie mke wangu au ana bahati kama mie? Uniulizie mjomba.
Masuke, mbona unazungumza maneno ya aibu hivi?
Aibu vipi?
Eh?
Aibu mbele ya mke wangu? Tena uniulizie mjomba. Hajaona wanawake wengine mpaka nifagilie mke wangu kila kukicha.
Kelele bwana wewe bwana.
Rashidi. Rashidi. Anachozungumza ndugu yako hivi kina usahihi wote?
Mjomba, tulishaongea muda mrefu tu. Hiki anachokizungumza kina usahihi kabisa.
Sasa mjomba mwizi atakubali? Mwanao mwizi akubali, lakini akichoma moto ndo kumbe kweli eh. Kwa hiyo hawezi kukubali huyu.
Kwa hiyo unayozungumza unaweka nayo kabisa.
Ndio.
Aha. Sasa naomba nilisuluhishe hili jambo, ukweli ujulikane na unafiki ujulikane. Sio, umeelewa vizuri eh? Hivi unayafahamu mawani?
Zamani sio mimi anavaa Diamond nani huyu Harmonize Master Kibao nziki wanavaa. Hapo jomba bwana.
Mawani sasa unayofahamu wewe. Lakini mawani ninayokuambia mimi na hayo unayosema wewe ni tofa na uti. Yaani tofa manake tofali, uti uti wa mgongo manake hivyo vitu havifanani. Sasa nakwambia hivi, mawani ninayozungumza mimi yako kwa mtaalamu wa tiba asilia.
Mganga kienyeji.
Ndio huyo huyo. Huko kuna miti miwili ambayo unashika hivi. Kwa ile miti kama unachozungumza kiko sahihi, basi ile miti huwa inaachana hivi. Lakini kama unachozungumza ni unafiki,
Naam mke wangu. Chai jomba na isisa.
Wewe amekuita nani saa hizi?
Ngoja kwanza bwana wewe usijui. Jomba tutakaa chemba jomba.
Utakaa chemba, twende kwenye mawani.
Hayo mawani hayo tutakaa chemba jomba. Sawa eh?
Si nimekuambia mimi mjomba?
Wewe mambo yako nipeleka kwenye mawani tena huko tukabanane. Sawa jomba.
pita kushoto huku ondoke huku.
Ah.
Mbavu zako wewe.
Huko jomba. Wanakusikia maana ni suri unateremka.
Mume wangu leo umependeza.
Mke wangu. Ai, si wewe unafikiri mimi napendeza kwa ajili ya nani?
Najua kwa ajili yangu mume wangu.
Sasa
Mume wangu, nikwambie kitu.
Niambie chochote wewe niambie.
Utakubali?
Niambie chochote mke wangu hata usijali.
Mume wangu, mwezi wa 12 hapo kuna shughuli hapo, yani yetu kwa Malima. Tarehe 7 hiyo.
Ah, kwa mama Halima huyu hapo nyuma Charuko ile mtoto wake Charuko ule.
Ndo huyo huyo, ndo huyo huyo.
Ai, kapata mume na yeye.
Kapata bwana mwenzangu anataka kuolewa.
Kweli Mungu mkubwa Charuko ule. Ai.
Sasa hivi katulia, si mchumba wa mtu. Sasa jana nimeitoa sare hapa, niangalie. Sare ya kijora, jora 12,000 na mtandio wake. Nataka nivae na mimi nipendeze kwa Masuke. Kwa hiyo nilikuwa naomba 12,000 nijidai na mimi.
Kwa hiyo kunipetipoti kote huko nataka 12,000. Mimi nilijua tumekaa hapo niambie mambo ya msingi bwana mume wangu. Nige 12,000 nifungue hata miogo nyuma hapo niuze. Unaleta habari za shughuli za vijola. Kweli wewe hujatuzwa nguo kule kwenye harusi yetu.
Sasa mume wangu, tuna miaka 2 hadi sasa hivi. Unazizungumzia tena nguo nilizotunzwa kweli?
Kwani ukivaa nguo ambayo imechanika wewe atakuuliza nani kama kwa Masuke kama nguo imechanika eh? Na ukipata kwa kijola kipya unataka umvalie nani? Zidi ya mimi mumeo. Eh? Mimi ndo mumeo nataka nikupewa kitu cha msingi. Eh? Mimi bwana uniambie kitu cha maana unaniambia vitu vya ajabu ajabu. Wewe shenzi nini wewe? Wewe si shenzi wewe. Wewe bwana uniambie kitu cha maana unaniambia shughuli. Wewe mke wangu wewe. Mke wangu. Wewe. Basi kashanuna kaida mwanamke ujue. Yeye bwana niambie kitu cha maana bwana mume wangu tuyapange, tumekemeke tununue hata nyumba. Basi kashanuna hivyo kaida mwanamke. Wewe mke wangu. Mke wangu we. Hata kama uitikii sasa kunipikia hiyo chai bwana we. Ah. Bwana tuanze mambo ya msingi tumekimeki tununue nyumba, tununue gari unaanza shughuli.
Shemeji, kuna jambo linaniumiza sana kwenye moyo wangu. Shemeji, nadhani unafahamu. Toka niolewe na mdogo wako tuna miaka 2 sasa kwenye ndoa yetu. Lakini ndani ya hiyo miaka 2 sijawahi kusherehekea tendo la ndoa na mume wangu. Na nahisi shemeji, mume wangu hayuko sawa shemeji.
Mke wangu leo mundani kunanukia.
Mume wangu, leo nataka unifanye nijisikie kama nipo kwenye dunia nyingine.
Naam. Subiri basi.
Nisubiri nini? Kama kusubiri nimeshasubiri sana.
Kidogo.
Ila leo nahitaji.
Sasa nisubiri nini?
Mbona haraka haraka ushaka neti kwani?
Wewe ni tisi ya upendi. No.
Nakusikia. Nataka niende chooni kwanza. Subiri, mbona haraka haraka?
Mbona mimi unajua nimekumisi.
Nataka niende chooni bwana, niache bwana we.
Sasa tukimaliza na kupeleka hapo tunaenda kuoga wote.
Wewe unipeleke chooni, unaweza kunipeleka chooni mimi wewe?
Takupeleka.
Yaani wewe unipeleke mimi chooni wewe? Ushafikia stage sasa hivi unipeleke mimi chooni. Wewe una lini mwanamke anampeleka mwanaume chooni? Unaona matusi ya rejareja siku hizi eh? Wewe shamba nini wewe? Wewe shamba eh? Ni geti wangu. Kwanza hivi unipeleke chooni mwenyewe sipajui mpaka nipeleke wewe. Au si matusi haya wewe? Ni geti wangu kuko. Ni geti wangu. Niache, ni geti wangu. Ni geti wangu kwa. Unipeleke chooni utaniweza mimi wewe? Eh, unanitukana? Umekuwa mjinga mjinga siku hizi. Eh? Yala. Ai ai. Yala wewe yala. Yala. Ai.
Hapa. Naomba unisaidie. Ukileta fyoko napiga kelele kwa mjomba kumwambia unanibaka.
Bwana. Kwani lazima unang'ang'aniza tu, unang'ang'aniza sita.
Sasa twende ndani, twende ndani.
Mwili wangu alafu unalazimisha vipi?
Sasa haya mambo tumalize ndani, sio hapa.
Ndani tukafanya nini? Tukafanya nini ndani? Hakuna kucha kwa ndani wala wapi, hapa hapa tunaongea na tunamaliza maisha hapa hapa.
Sasa hii kuvaa jinzi mpaka lini? Unavaa jinzi mpaka lini?
Sikiliza sasa, unajua mpaka lini nikwambie? Yaani mpaka uchague kitu kimoja kati ya hivi viwili vya kwangu mimi. Waondoke wale, nibaki mimi kama mke humu ndani. Au nibaki mimi wale waondoke. Umenielewa bado?
Sawa, mimi nimeshakuelewa lakini tu tukamalize ndani sio hapa.
Wewe sitaki kumaliza na wewe kitu chochote. Siendi ndani. Tunaongea hapa na tunayamaliza hapa hapa. Alafu sasa kuanzia leo mimi nitakuwa nalala hapa hapa, wewe ukalale ndani. Yaani hakuna maelezo.
Unachosema hivi, tunaenda
Hebu niache. Kwani wewe uelewi ukiambiwa niache? Wewe uelewi? Yaani hili trailer bado picha kamili nimeshakwambia.
tunakwenda kumaliza.
Niache! Angalia. Tabia watoto zako watoke nje kwa kuzalilishi muone. Yaani hii haiishi, nitabaki hapa hapa na wewe utabaki huko huko mpaka lijulikane moja. Hujajua vizuri kumbe nitakuonyesha kama mimi nani. Kwa lazima kulala na wewe au? Nenda kule kalale ndani na mimi nalala hapa hapa. Kwani unafikiri mimi nikilala hapa usingizi utakuwa utoki au? Nenda huko. Mjinga mkubwa wewe.
Naona mimi wananili wa masiara masiara, mimi nimejipanga. Hey, lazima nipate jibu kamili hapa. Mimi nafikiri usingizi sipate, napata usingizi na nitaota ndoto. Na ole wako uninyatie nyatie nakwambia.
Alhamdulillah Mungu anifikisha salama. Ai. Ana huyu anakoroma mchana mchana kama simba. Rudi kazini anakoroma tu. Nani huyu? Sasa ukishaijua. Unarudi mapema sasa unarudi kazini. Unakuja kujilaza nyumbani kuna wake za watu. Ngoja. Shaijua hii sauti. Sasa leo nataka nimuonyeshe kama mwanaume. Nataka nimuonyeshe kama mwanaume. Chungulia meno. Nacheke meno. Nataka nimuonyeshe.
Una nini? Una nini? Wewe Masuke. Pumbavu. Masuke. Ina maana kali yako sasa hivi ndio kujifunza ukabaji ndio?
Ungeniacha njomba.
Pole sana mjomba.
Ungeniacha njomba nimuonyeshe action wewe.
Hivyo una akili sawa sawa kweli wewe?
Ungemwacha la nini?
Pole mjomba.
Yeye anaponifagilia mke wangu unaona?
Masuke.
Eh?
Alafu unazungumza na wakanayo hayo.
Ndio.
Pumbavu mkubwa wewe.
Yeye karudi mapema sasa akafanya nini nyumbani?
Pole sana.
Eh? Kafanya nini nyumbani? Kufa. Kufa.
Nenda kapumzike mjomba.
Tena kukuzika kufa.
Kapumzike mjomba ndani kwanza.
Muache.
Unajua mimi akitaka kuniua huyu. Eh? Unafahamu mimi akitaka kuniua mimi mtoto huyu?
Tafadhali, tafadhali.
Eh?
Muache.
Hapana.
Mwache, ngoja. Subiri, subiri.
Mjomba, mjomba mwache bwana.
Muache yuko wapi? Njoo muache, muache. Njoo muache, njoo.
Mwache ule kupigana wewe.
Mbona semaje?
Masuke.
Njoo nimemwache nimpige taiga mwache.
Pumbavu mkubwa wewe. Chini, nenda ndani.
Unamuona mjomba sasa mambo yako haja kuniletea mimi?
Chini, nenda ndani.
Mimi nitamuumiza mjomba.
Kanipige.
Chini, nenda ndani. Tafadhali nikwambie nenda.
Unafikiri mimi nakuogopa na urefu wako? Mimi nitakupasua kweli. Eh. Wewe ndio bongo sige ngombolezea wewe.
Alafu Masuke, Masuke. Naomba unielewe vizuri sana. Kama maisha yako yanakuwa hivi, huu mji utakushinda nakwambia.
Unishinde njiwe kwako hapo.
Mji utakushinda. Ehe. Sasa kama wewe unaweza kunizaa mimi, tutaona.
Mama yangu sika usika na yeye.
Sawa. Sawa. Kama wewe una umri wa kunizaa mimi, tutaona. Mbavu mkubwa wewe.
Kwa hiyo wewe ndio unafurahia. Eh, ungeniachia nimuone action ningemuua mimi huyo. Hawezi kila siku nifagilia mke wangu kala acha anarudi mchana lala kabisa kwa. Mwanaume analala mchana. Mwanaume baada ya kuhangaika analala mchana. Mimi nalisha mke wangu, kumbe unamuwai mchana tena. Mke anauma mjomba. Eh, yaani bwana mama yako afe lakini sio mkeo. Wewe unajua mke wangu bwana ananipa nini wewe? Ungeniacha nimuue mimi huyo. Eh, yala mkonde unawasha ule. Eh. Nawe Karashidi bado. Bado wewe.
Unachukulia poa ni wakita watu. Kwa mke anauma. Watu tunahangaika, unakuja unafagia tu kiwepesi. Mke wangu mimi nampenda. Wivu unauma.
Mkwe, unajua kelele za humu ndani zinachosha sana.
Semaga wewe mkubwa, wewe ndo umeshachoka hivi amie.
Usiseme mimi mkubwa. Yaani huyu mumeo na shemeji yako mnachosha nyinyi watoto. Yaani mpaka dakika sasa hivi. Hivi unajua kama mimi na mume wangu ndani hatuelewani?
We. Nilijua ya kwangu tu, mimi sio kila siku makelele. Kila siku nahisiwa mimi, yani nipo na shemeji kila siku.
Afadhali wewe bwana mumeo muonekano tu anajulikana kabisa kama akili zake zinamtosha mwenyewe.
Lakini maneno yanaumiza. Kama sio ya ukweli yanaumiza shangazi. Hey, asikwambie mtu.
Yaani mpaka nimefika karibu na nyumbani hapa, Mungu mkubwa.
We.
Ala mkono wangu we.
Sasa wewe mkubwa useme hivyo na mimi ndio nimeachoka, nimeachoka, nimeachoka.
Ala. Ala we mkono huo.
Eti maneno.
Kazi.
Mungu wetu roho yangu.
Kazi huko kazi. Jamani, nimechoka na humu ndani.
Umechoka na nini wakati ndio mmeo?
Yaani dunia hii watu wanapiga hadi vilema.
Mwana. Mwana mkwe wangu, huyo ndo mume wako.
Afadhali angekuwa mtu mzima unampiga kipigo kama hiki, lakini mimi kilema, kila nionee huruma. Kipigo tu yani.
Unajua shangazi, nimeachoka ya mama.
Ala we.
Mchokaji wakati ndio mume wako.
Tumewe.
Mumeo umemchokaje?
Ah. Jamani we. Naumwa mie jamani. Ah.
Oh.
Gua guo. Mkono toba. Ala we. Jamani. Ah. Kiuno kipindi hiki.
Mjomba.
Ala. Na mshagazi. Nguo. Ah.
Kwani nini? Punguza basi hizo kelele mjomba.
Ah. Ah.
Hebu kaa basi hapa chini.
Ah. Ona nikojoboa mwenzio. Ah.
Ah.
Mentolisha.
We mjomba we. Shida nini? Kimekusibu kipi huko ulikotoka?
Ah.
Maana kelele kama mtoto mdogo.
Shangazi we. Watu wanapiga shangazi. Ai bwana, usishike kisugungo changu bwana we. Ah, kisugungo hiki ndo amekitegua.
Sasa tunakuangalia.
Ah. Ah. Shangazi watu wanapiga. Shangazi, mimi nimetoka hapa. Na yule mtoto wa kati hapo Abu kwale sijui yule.
Ndio.
Yule ndo ananipelekaga kwenda kuomba Kariakoo Buguruni. Sasa leo kaenda Buguruni. Manake wewe kwa kulala mwenyewe nataka niwaige saa 10 saa 10 tu. Jambo letu liwe tayari, lakini wewe nakupata kule mara kibao umelala. Punguza
Nikigusa huko
hiyo unapunguza punguza kulala bwana. Bila kupambana maisha hivi kwa mepesi.
huko na aibu sasa.
Ai, kuna watu hapo Jamani kwema. Habari zenu?
Fresh.
Jambo, karibu. Sasa ndugu zetu bwana, kama mnavyotuona, kama mimi ni mlemavu, kwa hiyo naomba msaada, mwenye 300, mwenye 200, inshallah Mungu atamjalia. Bwana, manake mambo yenyewe kusaidiana. Kwa hiyo inshallah tu chochote mnachokuwa nacho tunaomba msaada. Hata kama una hela nyingi, hata kidogo tu, seni radi tu tupate hela kidogo tu msaada basi. Sasa unasemaje Abu?
Bwana maisha ujue ndugu zangu, maisha bwana magumu.
Mbona hazitoki? Umefichia tu hela yenyewe.
Kwa hiyo kama hivi tunasaidiana, tunabebana, basi Mungu na yeye anawasimamia vizuri. Mbona zitokea au hamuna? Hawana.
Oh, unampa nini bwana mtu kama huyu?
Wewe unampa nini unatoa wewe? Wewe unatoa wewe mpaka useme unampa nini? Asanteni jamani, nashukuru. Huyu ndo anataka kunitibu eti Mungu kwani hajakusaidia wewe? Akusaidie wewe sasa ndio nyinyi mnisaidie mie.
Lakini sasa umesikia mjomba? Mimi nataka niulize.
Yeye kinamuuma nini? Yeye mwenyewe hela hana, hajatupa hela. Alafu wewe umetoa wewe mchawi. Eh?
Kwani mjomba, lakini mbona anajiweza? Hivyo anashindwa kukusaidia wewe.
Kwa hiyo wewe unaongea hivyo wewe kama nani? Sasa wewe ndio ananisaidia mie.
Yaani maana yake inachomaanisha kwamba ana uwezo wa kufanya kazi zake na vile vile anaweza kujitafutia maisha, kutafutia na wewe.
Au 500 yako na unaona eti 500 yako.
Poa, mbona tupiga kelele babu?
Yala. Kaka utafuta shari kaka. Kaka usinichukulie poa ujue.
Poa. Wewe unajiweza.
Mwenyewe naziweza. Wewe na usituletee kibesi bwana wewe.
Wewe unajiweza.
Babu. Wewe wao anakuwa anakwambiaje? Mbona anakuletea unyonge?
Ananiambia mimi najiweza. Sasa mimi sijiwezi, tunatembea.
Tupisheni bwana, tutokeni sisi bwana nyinyi. Hela au mnataka hela nikurudishieni?
Wewe jeuri.
Mnataka hela tukurudishieni?
Rudisha.
Msitunyanyase kwa 200 zenu bwana wewe. Wewe bwana mtupigana kwa nganga mnarudi bwana wewe.
Vipi bwana? Wewe subiri bwana, vipi wewe? Hivi mnaonyesha kidogo, sio kidogo. Nyie mna mwanaume mlemavu mnasema nini?
Pigana naye Abu, pigana naye.
Nyie mna mwanaume mlemavu mnaleta.
Watu tuletea habari hizo si. Abu mpige huyo. Mpige Abu. Abu. Mpige huyo Abu. Wewe Abu wewe, daia. Subiri kwanza. Wewe jamani. Shangazi, shangazi.
Hebu kaoge bwana. Ah.
Taratibu huyo mme wako, mbona hivyo?
Naumwa mecho.
Nimechoka shangazi, nimechoka.
Wewe.
Kaoge. Hebu twende.
Subiri basi. Ushaniwekea maji ya kuoga.
Taratibu mme wako huyo.
Ah. Mimi nimechoka bwana.
Nikoja kwa tena kono huu.
Ah.
Jamani watu wanapiga ndio walemavu mjini hapa. Hawamuogopi hata Mungu, mtu anapiga tu jamani.
We mjomba, sio huko, nenda huku upande wa kushoto kwako.
Mungu Masuke anachafua nguo utafikiri mtoto mdogo. Tim.
Habari yako? Nakusalimia za saa hizi.
Kwani hiyo salamu kuitikia lazima?
Basi samahani, naulizia Rashidi yupo?
Ina maana huyo Rashidi wako ndio kakwambia kwamba ukimkosa uniulizie mimi, si ndio? Na si mwana.
Nimemcheki kwenye simu lakini hapatikani, ndio maana nimekuja kumuulizia.
Oh, na ndio maana ukatoka huko ukaniulizia mimi kwamba mimi ndo kakwambia ndo mli.
Shemeji. Da, kumbe kuna wageni hapa. Da, ndio.
Safi, vipi?
Basi.
Mzima?
Mungu mkubwa.
Vipi huyu?
Shemeji yangu ana masiala sana. Mzoe sawa. Tuzoe. Masiala eh. Lazia, nikuache nini sasa Lazia, mbona unafanya hivyo jamani eh?
Usiniache.
Kwa tatizo ni nini Lazia na wewe eh? Jamani.
Naomba nauli yangu.
Mapema yote jamani. Sio umekuja kwa niaba yangu mimi.
Aha. Kwa hiyo unataka mimi nibaki hapa?
Ya?
Unataka mimi nibaki?
Mimi
Sikiza nikwambie wewe. Usiona mimi chizi, umenielewa? Ubongo wangu unafanya kazi vizuri tu. Ila nimeamua kukustai tu kwa sababu nakuheshimu.
Lazia, yule mimi ni shemeji yangu tu, ni matani yake tu shemeji yangu Lazia, kwa unanifanyia hivyo jamani eh?
Ehe. Ehe, mnataniana eh? Mnataniana taniana, si ndio?
Sasa mimi si shemeji yangu.
Naomba nipe nauli yangu niondoke.
Nitakupa, sema Si mapema kama hivi umekuja.
Na nipe pesa niondoke, usinipigie makelele mimi.
Basi usiondoke sasa Lazia. Wewe Lazia, Lazia, mimi bwana sipendi bwana.
Changanya. Mimi naweza kutembea.
Usione.
Kwani lazima unifuate bwana? Siachane na mimi, mbona unanifuata? Wewe mjinga nini?
Hebu niache bwana. Alafu mimi sipendi.
Sisi niko na
Niache. Ah, ndio kusikishenzi. Na ngoja nafunga kabisa.
Yaani tukirudi salama nyumbani kwako nashukuru. Haya we, haya we. Nani wewe? Maana nasikia ngunguru ngunguru, we nani? Panya? Nani wewe au paka? Au mwizi wewe? Eh? Wewe? Mbona ujibu?
We Masuke, em nenda chumbani kwako. Kitu gani lakini?
Kumbe shangazi wewe.
Yaani wewe ukirudi makelele makelele tu, watu watatu pumziki. Nini?
Maana nasikia ngunguru ngunguru, sasa kajiuliza nani wewe? Wasituibie vichenga vyetu kwema lakini.
Kwema, em nenda ndani bwana, watu tunapumzika saa hizi. Ah.
Haya shangazi. Salimie jomba. Manake lazima tujiami. Kwa sababu shangazi ushaongea hata niingie chumbani kwangu. Maisha yenyewe yalivyokuwa magumu tena vitambaa vyenyewe vibebe yeye. Sikutembeza kutembeza na utupu tena huko haya tena. Wengi wangu odi. Ndo narudi tena mwenye nyumba sasa hizi odi. Ai. Oi.
shemeji. Shemeji, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Nadhani unafahamu sijawahi kumsaliti mume wangu tofauti na wewe. Shemeji, nahisi siko sawa na uhakika kabisa kama mimi mjamzito na mimba yako shemeji. Na mimba yako. Rashidi. Ee Mungu wangu.
Kwa hiyo ukaamua kumzuru mdogo wako. Na si nilikwambia kwamba wewe unatembea na shemeji yako, lakini ukakataa tu.
Hivi nia yako ilikuwa nini? Ni kunichezea tu na kunigeuza geuza ambavyo wewe unataka. Kukupenda mimi nimefanya makosa eh? Sasa sikiliza nikwambie, kuanzia leo hii sahau kama ulikuwa na mwanamke kama mimi.
Lazia. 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 Mwambie yote katika shemeji.
Bora shemeji umerudi. Maana nimechoka hatari. Nimemtafuta mume wangu kote simuoni, na sio kawaida yake hadi saizi hajarudi. Toka alivyotoka hadi saizi hajarudi.
Mwalimu, siku zote nakwambia. Yaani mume wako ni mtu ambaye anakuwa elewi. Alafu sometimes kila siku yeye hapa mtaani. Matatizo, kila siku matatizo yeye. Mimi sometimes huwa nachoka bwana. Yaani hata si yani hanieleweki kabisa, mimi simuelewi kabisa. Yeye mwenyewe anatoka hapa haoni wala hafanyi kitu chochote. Ameenda wapi sasa mfano wake? Unajua mimi nanikera sana mazingira kama hayo ujue. Sema nini? Mimi naenda kumtafuta nikimkosa. Basi.
Kaitoa wapi? Kaitoa wapi Mungu? Kaitoa wapi? Ugomvi nyumbani kila siku tu. Sasa
Mjomba, samahani sana kwa usumbufu ambao nimekusumbua kukuita hapa,
Bila samani.
ila kuna kitu kinaniumiza sana moyoni mwangu mjomba.
Vipi?
Nimemkosea sana mdogo wangu Masuke. Tena nimemkosea sana mjomba. Kwa hiyo mjomba, hiki kitu nimekaa nacho lakini nimeona kinaniumiza, acha tu nikwambie mjomba.
Unajua katika watu nawaamini sana, Rashidi nakuamini sana. Lakini mbona umekuwa mzito wa mazungumzo? Shida nini?
Mjomba, mimba mke wake Masuke,
Unajua mimi nakuamini sana Rashidi. Lakini unaonekana sasa huku unakokuelekea unaenda kuyumba. Unakwenda kuyumba sasa.
mjomba, namaanisha mke wa Masuke, ule ujauzito wake mimi ndo nimempatia.
Ati?
Ni kweli mjomba, naomba nisamehe mjomba.
Rashidi? Ai. Mimba ya mkewe Masuke umempa wewe. Unasema nini wewe? Pumbavu sana wewe.
Mjomba nisamehe sana.
Umenizalilisha. Umenizalilisha kiasi kikubwa sana. Hivi sura yangu nitaiweka wapi mimi?
Achana mjomba, nisamehe.
Yaani ndicho ulichoniitia hapo pumbavu huu.
Samehe mjomba.
Shenzi kabisa wewe. Yaani huna adabu hata kidogo wewe. Akili yako.
Ah. Ah. Mm.
Mjomba wake mimi.
Ah. Jomba. Eh. Jo. Eh.
Hebu mjomba.
Za asubuhi jomba.
Salama kwema mjomba wangu.
Kwema jomba. Shikamoo.
Ah, bwana naona umelala mpaka.
Ah, jomba tunachoka jomba. Mm. Eh. Ah. Mko kiamka oi jomba.
Wewe leo kali yako uende leo mjomba.
Ah. Jomba leo sijisikii vizuri. Kidogo nitapumzika leo. Mm.
Sasa tangu asubuhi wewe nakusikia humu ndani mjomba wewe. Lakini mkwe wangu sijamsikia kabisa leo. Anasumbuliwa kidogo?
Ah.
Ana shida kidogo?
Eh. Hamna. Mko wako kaenda na kaka Rashidi kliniki. Si unajua tena mambo kliniki sasa hivi. Mm. Sasa hivi tena tunamwaga pesa tu tena. Jomba unachukulia mimi kawaida jomba. Jomba mimi natisha. Mimi kidume jomba. Yaani shangazi yako sasa hivi akikaa embe tu.
Sasa.
Anakula embe sasa hivi, embe bichi. Si ndio tabia mwili wangu unanyong'onyea kwa sababu ya yeye, tuna kiumbe chetu. Nikamwambia Rashidi nisindikize shemeji yako. Maana mimi sitaki matata tena. Nishanitengeneza kashaka kwenye mwili wake sasa katulia tena.
Mjomba. Mjomba.
Naam.
Kaa chini basi kwanza.
Nikae chini. Ah, taka nikakojoe kusema kwa sababu ya heshima ya mjomba. Acha nikae mjomba bwana wewe, sije nikakosa mke wa pili mie. Maana nyie wakwe zetu. Eh. Ah. Mhm. Mm. Mm. Mungu we. Mm. Jomba mimi natisha jomba. Afu mbona nasikia ngungulu ngungulu hapo mbona nani?
Niko na shangazi yako hapa.
Ah, shangazi. Shangazi za asubuhi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Shangazi hata kusema bwana nipo hapa shangazi, tuna ugomvi.
Nilikuwa nasubiri kwanza umalize kuongea na mjomba wako.
Ndio hivyo shangazi, kama ulivyosikia tayari.
Sasa mjomba,
Eh. Eh.
wewe kidume kweli. Na niseme kabisa katika mashujaa ambao nimewahi kuwasikia, wewe kama sio namba moja, lakini hautatoka kwenye namba 3. Akhiran.
Sawa sawa. Namsikiliza jomba, mimi nafikiri nina baya. Mimi sina baya. Mimi kama vitana basi komando. Maanake hiyo mitihani tunaopitia huko Kariakoo, tunapigwa huku, tunapigwa huku, tunadharaulika, basi kashifa kashifa kibao. Eh.
Mjomba, kuna kitu ambacho uliniambia siku kadhaa zilizopita, na mimi nimejaribu kufuatilia lile swala. Sasa ukweli wake nimeugundua. Unaelewa eh?
Naam jomba.
Nimegundua kuwa ujauzito aliokuwa nao mke wako,
Ongea jomba, tena wasiwasi. Eh.
nimefuatilia kiundani kabisa kwamba kuhusu swala la wewe na Rashidi na mke wako.
Ndio kakaangu, ana baya Karashidi.
Wewe kaka, kwa hiyo nilimfuatilia lile swala, nimefuatilia, nimegundua kuwa ule ujauzito aliyempa ni kaka yako Rashidi.
Jomba. Unatania jomba, upo kweli serious?
Sababu baada ya kufuatilia mjomba, baada ya kuniambia vile, sasa nilipofuatilia, baada ya kumbana Rashidi kiundani zaidi, amenithibitishia yeye Rashidi.
Kaka Rashidi ndo kakwambia mwenyewe.
Amenithibitishia yeye baada ya kumbana kwa muda mrefu.
Mjomba wewe. Sasa mjomba.
Mjomba, vumilia mjomba.
Mjomba.
Vumilia sana mjomba wangu. Kama unafahamu kwamba wewe una matatizo, kwa hiyo hii ni aibu ya familia.
Unaweza mjomba kuvumilia?
Najua unaumia sana mjomba wangu, unaumia sana kupita maelezo, lakini naomba uvumilie, haina jinsi
Mjomba. Kwa hiyo matatizo yangu ndio inaendelea kuwa fimbo kabisa.
mjomba. Inatakiwa ujipe moyo,
Wewe unahisi mjomba, ya matatizo baada ya ishe nazaliwa tena mpaka lini mjomba?
kwa sababu hilo limeshatokea, halina jinsi. Jitahidi sana mjomba wangu,
Na
vumilia ndio ukubwa
wewe mjomba ungevumilia.
mjomba. Mengine yanakuwa kama ni mambo ya mpito.
Mjomba, nipe jibu, ungevumilia.
Pole sana, najua unaumia sana mjomba wangu, lakini jipe moyo, vumilia mjomba wangu.
Subiri mjomba, subiri. Niombe kitu mjomba.
Omba.
Utakubali lakini
Ndio.
naomba muondoke, mniache peke yangu hapa.
Haya.
Mjomba, unajua mtu huwezi kukosea bila kupatia, na huwezi kupatia bila,
Ukosea.
na duniani kila binadamu ana mapungufu yake. Kweli mke wangu kakosea, hata nikisema nisimsamehe nisamehe, ndo ashatokea. Mimi nitoe tu wasiwasi mjomba, mimi nimesamehe mke wangu.
Asante mume wangu. Basi twende nyumbani.
Ngoja basi, mtoto wangu yupo.
Yupo.
Damu yangu ile mjomba. Nataka Rashidi.
Nadhani kuhusu kaka yako Rashidi, kwa sababu baada alipotokea yale kwa mambo ambayo aliyofanya mimi hayakuniridhisha, kwa hiyo niliamua nimtimue pale nyumbani na yeye asiwepo. Kwa hiyo alikoelekea huko anajua mwenyewe, kwa sababu akili yangu ilikuwa na focus sana kwa ajili yako. Nimeshukuru leo watu waliotusajili wamekupata wewe na kukurudisha hapa kwako. Mimi nashukuru sana hilo. Yeye anajua mwenyewe alikoenda huko, atajua mwenyewe. Madamu nimekuona wewe, mimi nashukuru kwenye hilo. Naomba urudi uishi nyumbani kama kawaida.
Sasa mjomba, ana akashakuwa mkubwa tena yule. Akajitafutie kwekele kwekele pale we nyumbani kutwa. Mke wangu.
Be.
Mimi nimekusamehe.
Asante mume wangu.
Vipi mshakula?
Nadhani swala la kula baada ya leo kukuona, nahisi hata sisi kidogo utapata faraja ya kula, maana yake tulikuwa tujisikia hata hilo kula. Neno kula kwetu lilikuwa halina maana yoyote. Lakini kwa kuwa tumekuona leo, nahisi kwamba chakula angalau kitapita kwenye makoo yetu.
Wewe tena ushaanza tena. Mjomba unamuona? Unamuona?
Unajua hata yeye alikuwa hana raha, umeelewa eh? Kwa sababu ni anakupenda. Sasa mume wake hajakuona muda mrefu, lakini leo amekuona. Watu wote, familia yote nadhani imefurahi kuona.
Aishi nikumbatie kumbatie tena nje hapa.
Unataka kukimbisha
Bala tena hiyo mikumbatio.
au?
Watoto wakule hapa nje.
Likipigwa vanga sindimba unacheza kidume hoi tabani tabani. Likipigwa vanga sindimba unacheza kidume hoi tabani tabani. Umenidhibiti mama lao fundi lao, umenidhibiti mama lao, umenidhibiti mama lao fundi lao, umenidhibiti mama lao. Tambua nitabaki na wewe mama lao fundi lao, milele yote mimi na wewe mama lao. Usinache kwenye dimbwi la zizi mama lao fundi lao, nimenasa kwenye mtego mindezi mama lao.